Yap, yo. Ebana, mimi naitwa Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Kama kawaida yangu, mzee wa exclusive na wadau, tunapiga story. Leo niko na Haja the Credible. Tutapiga story hapa kuhusiana na ngoma ambayo Nandy ameiachia featuring Harmonize kwenye YouTube channel yao tayari na inafanya vizuri. Usemi Sina, wameachia lyrics video ambayo inaendelea kufanya vizuri, lakini kuna vitu vingi sana by the way tutavizungumza hapa. Haja, video ya kwanza inakuwaje?
Yo, shwari kama kawa bro.
Unyama.
Mzuka?
Kama kawaida naona mambo ni mazuri, umepoa.
Yeah, we good. Thank you bro. Same to you bro.
Noma sana.
Fidodido, yeah.
Of course video ya Nandy pamoja na Harmonize imeachiwa na inaendelea kufanya vizuri. By the way, wewe ni mtu wa burudani, bila shaka umeicheki, umeionaje kwanza?
Ni of course ile ni lyrics video so kali actually. But kwenye mimi nitaongelea zaidi audio kwa sababu official video bado haijatoka.
Yeah.
Ni ngoma kali sana, ni mwendelezo wa Nandy pamoja na Harmonize kutengeneza Smash. Unakumbuka kwenye Acha Lizame, one of the banger, na ilifanya vizuri sana.
Na ilifanya vizuri sana kabisa.
Na recent sasa hivi hiyo Usemi Sina, one of the best pia ni Bongo Flava version. So niwapongeze sana, nimpongeze sana Nandy kwenye kolabo nyingi ambazo anafanya na wasanii wakubwa, anafanya Bongo Flava na hiyo inaendelea kututambulisha sisi East Africa. Bongo Flava inaendelea kuishi hapo. Wako wachache ambao wanafanya Bongo Flava as you know, sasa hivi mapiano ime taken over, umeelewa sio?
Yeah.
So big shout kwa Jay Melody, Alikiba mwenyewe, Harmonize ana ngoma nyingi sana za kulialia ambazo anatuimbia Bongo Flava and finally hii ngoma ni ngoma kali sana.
Oh yes. Bwana, sasa kuna issue moja ukiachana na hivi ambavyo vimefanyika. Kuna video ambazo zina trend ambazo zinamuonesha Nandy pamoja na Harmonize. Yaani ziko very sexful. Umeona nikizungumza sexful, yani zipo kimahaba zaidi. Lakini issue ambayo inajadiliwa hapa ni kwamba Nandy ni mke wa mtu, au sio? Nandy ni mke wa mtu, lakini amekuwa akifanya video mfululizo kama video vixen. Umeelewa vizuri? Yes, yani mfululizo wa video ambazo yeye pia anafanya kama video vixen. Utaona hii ya Alikiba, utaona pia video ambayo amefanya na ukiachana zile na Alikiba zile za mwanzo, sawa, amefanya pia na huyo Harmonize mwenyewe. Kwa unaona tayari ni mke wa mtu, lakini anafanya video za aina ile. Unazungumziaje kwanza hili swala?
Sio mambo yangu sana hayo, lakini kwa sababu umeniuliza na navua engo ya Uhaja the Credible, nitazungumza kama mwanaume, chama cha wanaume Chauma, si ndio?
Chama cha wanaume cha umma.
Sio sawa Nandy kucheza kama video vixen kwenye ngoma ambazo anafanya na hawa wasanii, hasa za kimapenzi. Haijalishi ni biashara ama ni nini, kuna biashara, kuna mahusiano pia. Nandy ukiachana na yeye kuwa wapenzi na Billnass, sasa hivi haiishii kwenye wapenzi. Nandy na Billnass ni mme na mke. Kaka, mke wa mtu, mume wa mtu, lazima kuwe na mipaka tu inawekwa, haijalishi kazi ama vipi. Unakumbuka kwenye tuzo za Oscar recent hivi Marekani, siku moja Chris Rock ambaye alikuwa mshereheshaji wa tuzo za Oscar alikuwa anamtania mke wa Will Smith,
Ndio. Niliona.
Jada. So Will akamwambia aache kumtania mke wake kwa sababu ana tatizo la kuto kuota nywele.
Alimind vibaya mno.
Alimind na akaenda kumpiga kibao. So naongea hivi ili uone how much mwanamke au mume wa mtu anakuwa yuko serious. Nandy atazame mifano ya watu wengine. Ukitazama video ya Otile Brown na Jovial, Jovial ni mpenzi wa Willy Paul. So ile video ukiangalia jeraha, hakuna sehemu ambayo unamuona Otile Brown kwa namna yoyote ile amemkaribia Jovial hata kumshika mkono kaka. Tazama video ya Zuchu na Daddy Post, okay, Daddy yule ambaye amefanya na ile ngoma anasema zawadi, zawadi ya upendo.
Okay. Sawa. Yeah, kali sana.
Ifuatilie ile ngoma, wewe utakuja kuniambia kama kuna sehemu Zuchu ameshikwa kiuno ama amenyeshwa wine pamoja na of course na yule msanii.
Tazama video ya Siji yuko pamoja na Tosi.
Abati.
Bati. Uhu. Uhu.
Ivuguvugu.
Jamaa anapiga zile bezi, anapiga bali yani. Ugogo.
Anamoka.
Ugogo, anamwangalia Zuchu yule kule yule.
Usikute chuma kilikuwa behind the scene huko.
You never know. Awepo asiwepo, sitaki masiara na bebe yangu.
Mke wa mtu.
Sasa can you imagine? Diamond na Zuchu ni wapenzi tu, wala sio mke na sio mume na mke. Lakini kuna mipaka na heshima. Angalia ngoma ya Zuchu pamoja na Whozu, wameshoot hiyo lyrics video pia. Whozu amekaa mbali kabisa, mtoto ashikwe hata mgongo mkubwa wangu. Ni kwa sababu ni mali ya mtu.
Ya mtu ya.
Mtazame mtu kama Beyonce, video zake nyingi. Beyonce yuko na Jay-Z. Hakuna vitu vya namna hiyo vinatokea. Kwa hiyo hata Nandy anapaswa kutambua kwamba yeye ni mke wa mtu, yeye ni mwanafamilia. Sijui umeelewa?
Ndio.
Sasa kama mwanafamilia ni lazima utunze pia hiyo heshima.
Nilikuwa nikipitia comment za wadau pale. Kila mtu akipita pale anaandika Billnass njoo uone huku. Billnass njoo uone huku. Bill Nenga uko wapi? Billnass wanazungumziwa sana. Kwani vipi?
Sasa ipoje? Unajua, inawezekana Nenga akasema mimi sijali maneno ya watu, lakini kuna namna wewe kama mwanaume vipo vitu unajishusha wewe mwenyewe. Tunasema wahenga wanasema tuishi na wanawake kwa akili. Inawezekana kabisa kwenye kushuti Nandy akasema mimi naenda kwa kaka Alikiba kushuti, mimi naenda kwa kaka Harmonize kushuti. Unapokuja mimi umenivalia night dress bro, tunashuti video, tunaingia wote kwenye beseni lile, sio beseni, ni jacuzzi actually.
Oya mwanangu lile. Ai, ai, ai.
Umeelewa? Sijui kwenye ile ngoma ya Nibakishie kama sijakosea, ile video ilitrend sana.
Hiyo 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 hiyo. Ya kwanza siku.
Nibakishie video ilitrend sana.
Ndio.
Wakati ule Alikiba anapiga ukunga, yupo kwenye maji, watu wakazungumza mengi sana, lakini vile vile hata video ya Achalizame na Harmonize vitu vimeenda viral
Nilipiga huku. Na ile ya Ommy Dimpoz ile. Unaikumbuka ile ya Ommy Dimpoz?
na of course video nyingi kama huyu Alikiba ndo kafanya naye pia ngoma nyingi zaidi, umeelewa? Kuna hiyo da, kuna Bailando ambayo amefanya sasa hivi hapa recently, umenipata?
Kabisa. Yeah.
Hizo ngoma zote ukitazama video yake kiukweli unaogopa wewe wa pembeni. Yaani mimi sina mahusiano yoyote Nandy, lakini mimi naogopa.
Yaani wewe unamuonea huruma Billnass.
So Nandy wewe, amini Nenga wewe uko wapi? Kwa hiyo kama chama cha wanaume kimekaa kimejadili kufuatia tukio hili lingine ambalo amelifanya Nandy, tukajua mambo yameishia kule kule kwenye zile video za mwanzo.
Huenda atabadilika kwa sababu alikuja na video vixen ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani au dada wa ndani kwenye ile da.
Sasa umenielewa. Vile vitu anatakiwa afanye mtu kama Yami, sio Nandy. Yami hatujui uhusiano wake halisi, Mbosso sawa na hajatoa mahali, sio mpenzi, sio mume wake actually. Na binti mdogo anajitafuta, Nandy ashajipata. So anachofanya Nandy ni kama vile kuaminisha watu mimi sijazaa, mimi sijaolewa, kitu ambacho sio sawa. Haina maana kwamba wewe ukiolewa, ukifanya mziki watu hawatopokea. Na hicho ndicho ambacho wanaenda nacho. Like mimi nimezaa, mimi ni mtu mkubwa, ila na act kama vile binti wa miaka 18.
Yaani sielewi kinachoendelea.
Sielewi kinachoendelea, au mimi kwenye kazi sijaolewa. Hiyo haipo, ndoa iko pale pale. Tunaona viongozi wa kiserikali, everybody ambaye yupo kwenye ndoa anaheshimu ndoa yake. Kwa hiyo mojawapo ya heshima ambayo Nandy anatakiwa kuionyesha kwa Billnass ni pamoja na kuheshimu mipaka ya wasanii, tena marafiki zake. Ukija hivyo, sisi binadamu tumeumbiwa tamaa kaka. Inawezekana kweli tunavumilia, lakini inafika kuna wakati uvumilivu unawashinda. Hizo video zenyewe zinashutiwa maeneo tofauti, vyumbani huko, misituni, umeelewa sijui. Inawezekana wakati mwingine na Nenga pia hapo hayupo. Hiyo nazungumza mfano.
Kwa mfano ndo wamefuata yale matronic yake.
Labda Nenga wakati huo ameenda Dubai anachukua iPhone 16, si umeelewa?
Mama yangu.
Wateja watu wa Sinza wanataka iPhone 16. Nenga yuko Dubai.
Mungu wangu.
Video inashutiwa Magoroto Tanga. Utapiga video kwa muda wote utaona?
Hapa.
Huwezi kuona. Tuishi nao kwa akili.
Akili mkichwa.
Akili kichwani. So tunazungumza hivi kama wanaume ili kesho na kesho kutwa zisije zikatokea story kwa kwamba Nandy na Harmonize, Nandy na Alikiba, Nandy sijui na Jay Melody, Nandy na fulani, ukaanza kuwachukia wana, lakini inawezekana wewe mwenyewe ulirahisisha hayo mazingira watu kuingia. So ni lazima tuwe watu ambao tunafahamu. Siku moja kuna video moja pia nchini Marekani, kuna mwanamke wa mtu alikuwa anacheza of course Alicia Keys Ilitokea kwenye Super Bowl halftime nchini Marekani juzi hapa, wakati anafanya na Usher Raymond. Usher Raymond akawa anamkumbatia Alicia Keys na nini, wananyumbulika pale. Comment nyingi sana zilikuja, watu wakawa na tag, hivi angekuwa Jay-Z angekubali kweli hiki kinachoendelea? Angechomwa hata bomba ampige. Yaani ukioa kuna namna lazima watu waogope, lazima uwe kwenye hiyo comfort ya namna hiyo. Watu waone, bwana mke wa Luambano bana, usisimame simame naye ovyo ovyo, anaweza hiyo tahadhari pia inakufanya mwanamke wako watu wamuogope.
Kapigwa kizito.
Lakini baridi, yani hakuna chochote, utakushuti naye, mchukue tu, mnaenda kule. Ile scene za kwenye usemi sina hiyo kakaangu, kuna sehemu hiyo video lyrics imerekodiwa, unamwona Nandy na Harmonize amekaa kwenye kopa moja hivi mekundu mekundu pale, wanapigana cheers ya nanio ya wine ile. Kwa kweli mimi kwa kweli kama mwanaume
Oya, oya. Kama chama cha wanaume.
hatujaridhishwa nacho, na tunakuomba Bwana Nenga,
Ndio.
simama kama mwanaume. Ni ushauri, haiwezekani sawa, usimlaumu mtu yeyote kesho, kwa sababu inawezekana mazingira wewe ndo unayarahisisha.
Ili kesho asilaumu watu. Okay. Like,
Na hii pia iwe wito kwa wasanii wengine wengi. Ila msanii hujaolewa, msanii hauna, haueleweki mahusiano yako ni nani, kwa jiachie, ndo time yako. Nandy huko alishafanya miaka mitano minne nyuma, kashamaliza huko. Tunachofanya sasa hivi tunaimbia watu wa rika yetu, tunafanya na video za stara za heshima, nikiamini mwanaume wangu anaona hizi video, hizi stories zina trend kwenye mitandao. Nenga amini Nandy sijui na Harmonize, sio sawa.
Bwana, tunazungumza exclusive kuhusiana na namna ambavyo maisha ya Nandy kwenye video zake ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. By the way, video ni kali.
Ni bado ile ni lyrics to video na ni kali.
Yeah, of course, yeah.
Ukali wenyewe sasa ndio huu tunaozungumza.
Na wengine wakasema
Na unaona Nandy sasa hivi Mungu amjalia zaidi. Kuna sehemu Nandy akikupa mgongo hivi ni hatari she.
kweli.
Unaona watu wanazungumza, oh sijui vitu vimeongezwa, hamna, ni yeye yule.
Wakasema lala fofofo.
Sasa mimi kwenye hiyo huko siko sana, lakini namfahamu Nandy, yule ni yeye.
Kwenye hiyo hapo. Yule ni yeye.
Sasa kama yule ni yeye, Harmonize yupo hapo anashoot video kwa hali ile, wanashoot video inaleta ukakasi kidogo.
Wana shoot video. Sema Alikiba na Nandy ni wana sana, lakini Alikiba anafaidi sana kwa Nandy. Ule ushikaji wao ule. Ushikaji mzuri sana.
Alikiba amekuwa akipendwa tu na wanawake. Hata Maua Sama ukimsikiliza anakiri wazi kabisa anampenda Alikiba.
Maua Sama
Nandy anampenda Alikiba.
alipiga kelele mule.
Sasa Nandy inawezekana ukutani na interview akisema anampenda Alikiba kwa sababu ndo mambo ya ndoa yupo kwenye.
Waa, si
Sasa kumpenda huko anampendaje? Hiyo inabaki kuwa siri ya yeye na Nandy.
Bwana, kwenye exclusive na Haja the Credible kuhusiana na video ambayo imeachiwa. Hii ni lyrics video ambayo wameiachia Nandy featuring Harmonize, Usemi Sina, au sio? Sisi tumekuletea uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lambano the Complete.
Au kaka nikuulize, ungekubali wewe?
Tunauana.
Ah, sawa.
Bwana, usisahau kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nenda Instagram, Facebook, nenda YouTube. Usisahau pia X, au sio? Tu follow huko, like, comment, acha maoni yako na kila kitu. Kote tunapatikana kama Bongo TZFM. Unyama ni mwingi yo.